Takupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Muli baby. Ah ah. Muda si ndio huu Muli jamani. Sasa shida iko wapi? Mimi si nishakuelewa jamani. Haya sawa. Mimi hivyo nafanya. Mimi nimekuelewa. Ila sikiliza, njoo sasa hivi. Kwa miguu. Come on. Muli ona, chukua boda boda, chukua boda boda, mimi nalipa. Njoo mpaka pale ambako tulipokutana siku ile. Unapakumbuka pale? Ukifika hapo niambie nimefika Kiparangoto, natoka sasa hivi. Sawa. Huko nishakuelewa Muli, huwezi kujutia. Hili linaitwa haba zito, huwezi kujutia. Trust me. Asante baby. I love you. Natoka sasa hivi. Kaliwa. Kama una ndawa tu.
Eti anaumwa, mimi naongea muda mrefu, wivu tu na vile hamjui ninaongea naye. Takutoka jasho ya pua. Haya ngoja. Halo.
Ah, Muli. Mambo vipi?
Unacheka nini?
Muli, bado unayo yale yale yalotokea nyuma.
Sikiza nikwambie kaka mmoja mshamba usiyejielewa wala kujitambua. Sijui unanielewa eh?
Jamani.
Jamani kitu gani? Sikiza nikwambie. Ukikutana na mimi tupishane njia. Biashara ya kukaa kusimamishana kunichekea chekea kunikanulia Muli Muli nimekuzaa mimi wewe.
Muli, nisikilize vizuri.
Aha.
Mwandiko ule mbaya wote tuufute, tunaanza mwandiko mzuri sasa. Yaani sasa hivi tunatiririka. Sio nzuri. Yaani ule mwandiko wote mchafu achana nao. Mimi mwenyewe nimesamehe mangapi, wafikiri ulikuja kunitia aibu pale nyumbani, mimi mwenyewe nilipenda, nimesamehe yote yale Muli. Mimi nakupenda Muli. Nisikize vizuri ndugu yangu.
Sikiliza wewe mshamba mmoja, na nitaendelea kukuita mshamba maisha yako yote. Sijui unanielewa? Kampende mke wako nyumbani.
Muli.
Sio mimi. Sina muda wa kupendwa na watu kama wewe.
Muli yule kashafika pale, yule achana naye.
Hivyo uko unanichukuliaje labda? Vitu vyangu vingapi umekula wewe? Eh? Nimejitoa kwa kila kitu lakini bado hukuona thamani yangu mimi. Ulikuwa unanichukuliaje? Au kwa sababu mimi ni beki tatu na ndio maana ukaamua kunifanyia vile, si ndio maana yake?
Muli nisikilize.
Uliona mimi sina hadhi ya kuwa na wewe, si ndio maana yake?
Mimi simaanishi hivyo.
Ila unachomaanisha ni kitu gani?
Muli.
Uliamua kunitumia mimi wewe, si ndio maana yake?
Muli, mimi wewe nakupenda. Yaani jua kabisa mimi wewe nakupenda. Sawa, kuna mengi tumeyafanya, kuna mengi yametokea ajabu ajabu, yote tufute. Ujue wewe mambo mengine, ujue uliniuzi.
Nilikuuzi kwa kitu gani?
Ulikuja na yule bibi pale mtaani. Mkaanzisha timbwili ujue mtaani kote sasa hivi mimi naonekana nuksi unajua. Lakini mimi mbona mimi nimesamehe?
Sikiliza nikwambie, hizo nuksi wewe unazotoka kuzaliwa kwako mpaka sasa hivi ndio maana bado zinakuzunguka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nuksi ni kitu cha kawaida sana kwako kwenye maisha yako. Sijui unanielewa eh? Sasa ni hivi, usikae kunifuatilia baba. Sinaga mudi na watu wafupi.
Muli.
Sijui ilikuwaje nikakufuata wewe.
Muli. Muli.
I'm sorry, nina mwanaume wangu ananipenda.
Muli. Twende hata kwa wazee basi tukasuluhishe yaishe.
Twende kwa wazee tukasuluhishe yaishe. Wazee gani? Unajua wazee wewe?
Mimi nitatafuta tu wazee.
Wewe.
Muli.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Mama Dale, aisee, nimevurugwa. Yule Bihaja ananitafuta sana maneno, kauwasha moto na huu moto hata uweza. Moto ukisambaa, kwanza huu moto unakuja na majini na vibwengo juu, hata faya hawazimi. Kautafuta.
Haya, kakufanya nini tena?
Sikaja kaniwakia tu. Tumekutana barabarani na mnaye anaanza kunipayukia tu.
Lakini mgosi, mimi si nishakwambia habari za Bi Haja wewe. Si ulikuwa unakataa wewe? Mgosi, nilikwambia mimi mkubwa, nimeanza kuliona jua. Yule mama mwenda wazimu akili yake sio nzuri, ukanikatalia. Sasa umeyaona sasa eh?
Yaani mimi nimekubali. Unajua mwanzo ulikuwa nakuona wewe ni mental lizard, lakini Sasa hivi nimekubali.
Mimi tena ulikuwa na mental tena.
Sasa si mwanzo huko. Hai sasa hivi nimeelewa maneno yako.
Haya, amekufanya nini sasa?
Yaani amenipa kesi. Nasema kwanza ule mchongo wetu ule nataka utuendeleze.
Hey!
Sasa swala hea hapa.
Sasa hivi unataka tena?
Yaani mimi nakwambia sasa hivi niko tayari kufanya biashara.
Haya, tufanye sasa. Kwa hiyo mwanzo kumbe ulikuwa una mbora mbora, una mbora mbora, unamwogopa Bihaja.
Sasa nilikuwa nimepata mfanyakazi mmoja nikampeleka sehemu, huyo ndo ameleta matatizo yote. Kaenda kushtaki kwa mama yake huko. Mimi nikajua naye kwa ubunifu wangu mimi nikamwangalia yule mtoto watu anaziki, anazulula zulula pale ametumwa tumwa. Mimi nikamwambia ngoja nimsaidie kakazi. Kaenda nimempa kazi, kaharibu kwenye hiyo kazi. Kaenda kumwambia na ule mama yake kule.
Yamekukuta mgosi. Kwa sababu kwanza mgosi una tabia mbaya. Kwa hiyo naona nigeuka mimi. Unawachukua watu unawapeleka bila kuniambia, si ndio maana yake?
Sasa hizo tabia mbaya mmevaa chupi kichwani huko.
Hayo uliyosema unaona mazuri.
Sasa hiyo dili tayari, hiyo ya kwako ilikuwa iko kwenye wazungu wanaita pipeline. Wewe tayari mimi sasa hivi nimesema mimi yoyote atakayeingiza kwenye 18 yangu mimi nakuletea tu.
Hayo ndio maneno sasa. Hilo ndio dili.
Huyu mpotezee tu, huyu amenihanisi.
Sema hapa nina wasiwasi na wewe.
Wasiwasi gani tena?
Sasa kama umeweza kumchukua mtu na kumpeleka huko bila mimi kujua, si ndio tunachezea na michezo hapa mgosi.
Achana na wasiwasi mama yangu, tayari hapa tumeingiza biashara. Kaikanyage. Huyu mama ameavagaa hapa. Na nitamuonyesha.
Kilanga komo.
Halo. Pole. Umekimbia. Ni mimi mama yako. Haya, niambie. Salama eh? Hamna shida. Sasa sikiliza. Mimi niko huku. Si unajua niko huku muda mrefu. Ehe. Sasa nakutaka uje. Uje ukae na mimi. Usinichekeshe bwana. Unaogopa kuja kukaa mjini huku? Si na mimi nitakuchangamsha tu. Sasa sikiliza. Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Wewe usisumbuke, mimi nitakuletea nauli. Ila nasema hivi, ukija yani uje na vitu vyako vyote vya thamani, nguo zako zote, sitaki tena baada ya siku mbili una nani hii. Uje umejifungasha kweli kweli. Nataka ukae muda mrefu. Si unakaa na mimi, unaogopa mji nini bwana? Utazoea. Sio ukija hapa tena unasema siku mbili niondoke. Hakuna kuondoka hapa, tunakaa tunastarehe. Asante sana. Asante, nakupendaje bwana. Salimie wote. Jamani na wamisi. Lakini sasa furaha yangu ndio hiyo, wewe uje. Sawa eh? Haya. Asante, salimia na wewe mwingine huko. Haya. Haya, asante.
Nini sasa?
Wewe Mgosi, afadhali nimekuona.
Tena unanitafuta maneno wewe mtoto. Nimekupa kazi umeenda umekimbia na chapati za watu. Si ungechukua na sema si ukanywa na chai huko.
Wewe sasa mimi ningefanyaje? Hayajakuwa makubaliano yetu.
Yaani jamani, yaani ukisikia kuna mijitu ni memento eucalyptus sijui ni nini, ni wewe wa kwanza. Tena ni bahau mkubwa. Siku zote nakutana na mabahau lakini wewe ndio bahau mkubwa kabisa.
Ha!
Sasa unachukua chapati unaenda nazo hapa.
Sasa wewe Mgosi, hivi wewe kwa akili zako kweli, wewe unaweza ukanipeleka mimi kufanya kazi kule? Yaani mimi nitembeze machapati. Hebu niangalie. Angalia mimi huyu.
Sasa hizi si umebeba nazi tu hapa.
Nazi?
Tena koloma.
Wewe, hii ni nyumba randi kutoka Bukoba. Kielimia. Hebu nione. Kweli?
Oh.
Mimi nilijua utanipeleka huko kufanya kwa mabosi. Nikaangalia TV. Ukaniambia kuna makabati ya sijui ya fridge yaliyoganda. Nile wali, nile vyakula vizuri, nilale pazuri. Wewe umenipeleka huko kwa kitanda kenyewe kana bonya bonya. Hata TV hakuna. Kweli?
Tate nza bananga. Sasa hii wewe si kituko wewe.
Chu, kulariki mimi ni kituko mimi.
Haujioni?
We, yani ninajijua vizuri. Hebu niangalie wewe kwanza.
Sasa una nini cha ajabu hapa?
Mimi
Wewe una hapo si kama pazia tu linapelekwa na upepo.
hata upepo pazia gani? Au kwa sababu
Tena umenitia aibu sana wewe mtoto. Chapati za watu umeondoka nazo. Haumezipeleka wapi?
nimepeleka watu wakale huko. Sasa mimi nimejilipa tu hizo chapati.
Tena pale usije, mimi sitaki kuonana kabisa na wewe. Sitaki ukaribu. Tulipatana mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote. Haya, kilichokusibu ukamwambia yule mama yako nini?
Sasa tumeenda nje ya makubaliano. Tungeenda sawa sawa na makubaliano. Wewe ukanipeleka kwa mabosi. Mimi nisingesema nikalipa huko ukashingilia 50,000 tu.
Yaani wewe nikakupeleka nyumba nyingine ukamwogesha mtoto watu ukamning'iniza kwenye kamba kama unamwanika ukamnyonga.
Hamuna wewe, mimi sinyongi. Mimi nataka maisha mazuri, good life ndio nataka mimi.
Sasa wewe ni good life ukijiangalia, una hadhi hiyo.
Wewe, mimi huko kielimu ya kote mimi pale koku ndio mimi wananijua.
Sasa hapa mjini umefuata nini kama huko unajulikana?
Hapo mjini nimekuja kutafuta hela. Tatizo wewe umenipeleka huko kwenye kutembeza machapati. Mimi siwezi hayo makazi. Mimi nataka niangalie TV. Yaani nilale kwenye kakitanda kazuri kama yale maisha nayoionaga kwenye TV.
Yaani ukisikia garasa ni wewe. Bora hata la jokeli ukaliweka kwenye elastic card huko kidogo unampa mtu nani.
Chu, mimi garasa mugosi.
Sasa wajionaje wewe?
Kulale siku nyingine usinitafute. We, yani mimi unaniita garasa. Wewe mwenyewe ni likoro tu, ni korokoro.
Yaani sijui umeokotwa. Wewe sijui umeokotwa wapi?
Nimeokota wapi? Mimi ni new product.
Una rangi mbili kama tetracycline bana.
Rangi mbili, ndio maana nimekuja mjini ili nipate rangi moja.
Angalia rangi yako ya juu na chini ni vitu viwili tofauti.
Tena wewe mgosi wewe, siku nyingine usinitafute.
Nasema hata ukitumwa nyanya usije ukakanyaga kwenye genge langu.
Kwenda huko wewe ni likoro.
Ununulie huko huko.
Toka mimi siji, wewe unanionaje?
Angalia mzuka wewe.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini sasa saizi hiyo hela mimi naipata wapi?
Yaani tatizo mjomba ni kwamba mpaka sasa hivi hujajua jinsi ambavyo mama yako anaumwa. Tunakuomba sana. Tafuta shilingi 20,000 kweli unakosa kumsaidia mama yako ili apeleke hospitali?
Mjomba, yaani wewe tatizo hujaelewa mazingira ya huku, huwezi amini. Mimi tangu nimetoka huko nimekuja huku, nimefikia tu kwa yule mama, sijapata kazi sehemu yoyote. Nimekaa tu, hivi karibuni ndo nimepata bosi na nimekuja kuanza kazi. Sina hata siku nyingi. Saa hizi mimi natoa wapi mjomba wangu? Sina hiyo pesa.
Mjomba, hebu tafuta sehemu kopa hiyo hela. Mimi nimpeleke mama yako hospitali. Yaani siwezi kumuona dada yangu anavyohangaika hapa. Hata kama nikivuna nitakurudishia wewe ili urudishe pesa ya watu.
Tatizo lenu nyinyi watu wa huko, mnajua sisi tukitoka huko tukija huku tu tunapata kazi muda huo huo tunapata pesa. Inatakiwa shilingi ngapi kwani?
Ni shilingi 20,000. Nimeenda hapa kwa nani hapa kwa Hussein nani hapa nilikwenda kukopa hapa ameninyima. Kwa hiyo nitumie tu shilingi 20,000 nimpeleke hospitali mama yako.
20,000?
Ndio. Hello? Hello? Hello?
Hebu tuwe simu. Naomba hiyo simu.
Hello?
Lete hiyo simu.
Hello?
Halo.
Hello?
Kuna tatizo gani?
Ah, huyo ni mjomba wangu. Sasa kulikuwa kumetokea tatizo hapa, mama yake anaumwa ambaye ni dada yangu. Ndio nahangaika hapa namna ya kumpeleka hospitali. Sasa tukawa tunajaribu kuzungumza naye tuone kama anaweza kuchangia chochote hapa.
Ah. Sawa, nimekuelewa. Basi hamna neno, ngoja tufanye taratibu. Tume hizo pesa ili kwa sababu ya kumsaidia mama.
Nitashukuru sana kiongozi. Nitashukuru sana jamani.
Wewe una wasiwasi, kijana niko naye kwangu, mimi ndo bosi wake mimi.
Ah, sawa, nafurahi kukufahamu bwana bosi.
Haina neno.
Sawa sawa. Naitwa bwana mjomba Palanjo.
Ah, mjomba Paranjo.
Naye Palanjo.
Sawa sawa. Basi tuko pamoja mjomba.
Haya, asante sana.
Sawa. Sikia. Hili swala unaja kufikiria sana. Mimi nitalimaliza. Wewe uko hapa kama nyumbani kwako na kuchukulia kama binti yangu katika familia. Siwezi kuona unapata shida. Kwa nini usiseme? Ukipata tatizo niambie. Liko neno zangu nitakusaidia. Sio unakuwa kuna mawazo tu. Sasa cha kufanya utanipa namba hiyo mjomba, sawa? Afu mimi nitamtumia hiyo pesa 20,000. Semeni. Nimekwambia nitalipa hela mama hospitali. Mbona bado huna furaha? Nini una tatizo jingine ambalo linakusibu katika nafsi yako?
Ndio.
Nini?
Kule kwa Bihaja kule nilipokuwa, kuna rafiki yangu yule anaitwa Tatu alinikopeshaga 20,000 wakati mama anaumwa tena, mjomba alivyonipigia simu. Sasa na yeye Tatu jana kanipigia, anasema anahitaji hiyo pesa yake na yeye ana shida. Ni hivyo tu baba.
Sasa semeni hivyo vitu vidogo vya kuona mawazo. Unajua nikwambie kitu. Hapa uko nyumbani. Sawa? Yaani nakuchukulia kama vile mtu ninayempenda sana katika nafsi yangu. Kwa hiyo sipendi kukuona unapata dhiki wakati mimi nipo na uwezo Mwenyezi Mungu amejaliwa fedha. Nitakusaidia. Ya mama nitalipa, ya deni pia nitakulipia. Kwa hiyo hapa tunige namba ya simu ya mjomba ili nimtumie hiyo pesa, sawa?
Sawa. Asante baba.
We mjinga nini? Wewe mbona umenipa maji baridi? Umeniona hata siku moja mimi nakunywa maji baridi? Wewe mtoto umetumwa. Unataka uniue kabisa nife. Wewe mtoto umeninuia wewe. Hebu chukua glasi yako. Na kunywa maji ya moto sio ya baridi. Chukua. Toka hapa. Halafu uje ufute vizuri. Wajukuu zangu wasije wakateleza. Ufute. Sawa? Mimi nashangaa. Mtu unamtuma niletee maji. Unajua kitu. Toka. Mimi na shida gani hii?
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga